الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله بلغنا رسالة وعد أمانة ومحى ظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمد خير ما جزأ به نبيا ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. والله ما خلق الإله ولا بشرا يركى محمد بين الورى، يا من أتيت إلا الحياة مبشرا، وبعث بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأقوام بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. صل على النبي، صل على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا السبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك نستغيث، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في تنزيل كتابه: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Kwanza tunamshukuru Allah ambaye ndo muweza wa kila jambo, katujalia mimi na wewe mpaka leo hii tumeweza kupata fursa ya kuiona siku kama hii ya leo, ambapo hii ni fursa adhimu ya kuweza kumshukuru Allah kwayo, kwa sababu wengi tuliokuwa nao toka siku zilizotangulia leo hii hawako katika huu mgongo wa ardhi, lakini mimi na wewe Allah ametujalia uzima wa afya, tunapumua, tunaona, tunatembea, tunahisi. Tunafaa tumshukuru sana Allah. Hivyo basi kwa uchache tuseme na alhamdulillah, na kwa wingi tuzidishane katika ibada inshallah. Tuseme alhamdulillah, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wapo wenzetu saa hii pumzi hizi kuzipata ni mtihani, mtu analipia pumzi hizi. Kuna mtu hali yake ni ngumu mno, lakini mimi na wewe Allah ametujalia fursa kama hii, tunafaa tumshukuru sana kwayo. Wapo wanatamani waone lakini hawaoni, wako ambao wanatamani waweze kuzungumza lakini hawawezi, wako wanatamani kutembea lakini hawawezi. Lakini mimi na wewe Allah ametujalia fursa kama hii, tunafaa tumshukuru sana yeye, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo na hakuna jambo ambalo linamshinda. Tumshukuru sana yeye na tufanye bidii katika kumcha yeye na ibada kwa wingi, ili tukiweza kutangulia mbele za haki tuwe ni wenye kupata marejeo bora na mazuri zaidi inshallah. Tuseme inshallah. Ikiwa leo ni siku ya pili katika viwanja hivi, lengo letu kubwa hasa ni lile lile la kutafuta radhi za Allah, kwa sababu sisi ni waja wake Allah, na Allah ametuleta katika huu ulimwengu kwa malengo maalum. Allah hakutuumba tu akatuleta duniani ili tuweze kuenjoy maisha, kufurahi, kupata starehe. La, Allah ametuumba kwa lengo moja tu, nalo si lingine ni lile ambalo alituambia katika Qur'an kwamba wama khalaqatu jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatukuumba majini na wanadamu, lengo kubwa hasa ni kufanya ibada, na ukifanya ibada ndo utapata radhi za Allah. Na hapa tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kunyanyua mikono tumlilie Allah aweze kutusailishia mambo yetu ya mepesi, aweze kutukidhia haja zetu, aweze kutujalia afya thabiti.
Na tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuelimishana, kuweza kutoana katika njia za kishirikina, tuje katika njia sahihi ambazo ni za Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambapo hii ni ibada. Maana wapo wengi sana katika zama hizi ambao wamekuwa ni wenye kughafilika, wakaingia katika njia za kishirikina, wakawa ni wenye kumwasi Allah, hasa sana katika miji hii ambapo unakuta wengi wanakwenda kufanyiwa tiba za kishirikina kwa waganga, na kuna baadhi ya maustadhi nao ambao sisi tunasema wanajinasibisha na Uislamu, wanadai hao wanafanya tiba za Kiislamu, lakini si za Kiislamu, wanafanya tiba za kishirikina. Mtu anakwambia unatakiwa uje na nguo nyeupe, nyeusi, anakwambia tunahitaji pete za maruhani, unatakiwa uje na marashi jabali, rose water, udi. Ukienda kwa mtabibu wa aina hii, toka, huyu ni kafiri, ni mshirikina huyo. Ustadhi yoyote yule ambaye anafanya tiba lakini anakuitisha vitu kama hivi, anakwambia njoo na nguo nyeupe, au unatakiwa nazi, ile nazi iandikwe Ayatul Kursi pale ikavunjwe, au wanakwambia unatakiwa ulete mayai. Ukienda kwa mtabibu wa aina hii, iwe ni mganga, ni ustadhi, kimbia, huyu ni mshirikina, hawezi akakusaidia kabisa, kamwe hawezi. Hizi ni tiba za kishirikina. Kwa hiyo maeneo katika maeneo mengi sana, hasa huku Kenya, Tanzania, nchi tofauti tofauti, wamekuwa ni wenye kuingia katika tiba hizi wakiamini ni tiba za kweli, lakini ni tiba ambazo kama hutarudi kwa Allah ukatubia ukafa hali ya kuwa unafanya vitu hivi, basi hautawahi kuona pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ambaye ni mponyaji ni Allah tu peke yake, hakuna mponyaji mwingine zaidi yake yeye Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ndo mponyaji peke yake. Allah anaangalia sababu tu. Mwende muhangaika sana, mwenda kwa ustadhi huyu, kwa mganga huyu huyu huyu, lakini kitu kidogo ikawa ni sababu ya wewe kuweza kupona maradhi yako na ukawa ni mwenye kupata shifa. Sio lazima uwe, unajua kuna watu wengi wameenda nchi tofauti tofauti, wameenda ama Nigeria, wamevuka nchi, lakini bado hali zao ziko vile vile. Hii haimaanishi kwamba huponi, la, hii haimaanishi hivyo tu. Allah anaangalia sababu. Kuna wengi sana waliotembea sehemu nyingi, lakini kitu kidogo ikawa ni sababu ya yeye mpaka akaweza kupona, na hivi sasa yuko na afya njema. Ni Allah tabaraka wa taala, huyu anakupa mtihani, anampa mtihani mja wake. Ndugu zanguni katika imani, nafikiri Shekhe jana alizungumza kidogo, lakini leo nami nitakuwepo na mada kidogo kwa ajili ya kuweza kukumbushana kidogo, tuweze kutoana katika njia za kishirikina kuja katika njia sahihi. Kwa mada yangu ya leo biidhnillahi tallahi, tutakwenda kuangalia ni dalili gani, ni kitu gani kitakachokujulisha kwamba wewe una uchawi katika mwili wako, au dalili za mtu aliyorogwa. Utajuaje umerogwa? Tutakwenda kuangalia inshallah, na kama una dalili mbili au tatu au nne au na zote, baada ya kuangalia dalili hizi tutaangalia ni njia gani ambayo tuitumie ya Kiislamu ambayo haina ushirikina. Tukifanya hiyo tunapona kweli kabisa na tutakuwa hatujaingia katika shirki. Tutaangalia ni njia gani inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kwa hiyo tujue kwanza kama una uchawi au huna. Ukiwa nao, njia hii sasa ambayo tutaitoa ndio ni njia pekee, hakuna nyingine. Utazunguka kote, lakini hii peke yake ndiyo itakayokusaidia inshallah. Tuseme inshallah. La ilaha Muhammadan, kwa sauti ya ziada, la ilaha Muhammadan
Rasulullah.
Utaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Utajuaje umerogwa? Utajuaje nyumba yako ina uchawi ndani yake? Utajuaje? Sikiliza kwa makini dalili hizi, ukiwa uko nazo usikose hii huduma ambayo tutawaelekezeni. Ni huduma muhimu sana kwa mtu ambaye amerogwa. Uchawi ni nini? Uchawi upo na uchawi umetaja ndani ya Qur'an al-Karim. Allah ameutaja ndani ya Qur'an. Na uchawi katika dunia yote, uchawi uko aina 410. Uko aina 410. Kuna uchawi wa kibuyu mimba, kuna uchawi wa kutegewa, Kuna uchawi wa kutenganishwa baina ya mume na mke, kuna uchawi wa kufungwa, kuna uchawi aina tofauti tofauti, mpaka zote zinafika aina 410. Lakini uchawi mkubwa ni ule ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja ndani ya Qur'an katika surati al-Baqara aya 102. Allah anatuambia katika sura hiyo, aya hiyo inasema, watabau ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji, yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji. Hapa ndipo ambapo tunapalenga, maana uchawi ulikuja katika huu ulimwengu na ulishuka katika mji wa Babeli na uliletwa na ulikuja na malaika wawili ambao ni Haruta na Maruta. Kuna kisa kirefu mno cha hawa malaika wawili, kuna kisa kirefu sana, lakini hatutaangalia hicho, tunaangalia huu uchawi mkubwa ni upi. Hawa malaika walikuwa wanamwambia mtu kwamba huu uchawi ni fitna, ni sisi ni mtihani tumeletwa kwenu, Allah anakujaribu kwao, anakujaribu huu mtihani, kwa hiyo usimkufuru Allah. Lakini baadhi ya watu wakawa ni wenye kujifunza huu uchawi, wakajifunza yale ya kufarikanisha baina ya mtu na mkewe au baina ya mtu na mme wake. Sasa huu ndio uchawi mkubwa, uchawi wa kumfarikisha mtu aachane na mme wake au na mke wake, ndio uchawi mkubwa kuliko uchawi wote dunia mzima. Na pia ukiangalia katika majini, majini wako aina 660 katika huu ulimwengu. Wako wanaoishi huko nchi kavu na wako wanaoishi baharini. Majini wako wanaotambaa kama vile nyoka, wako wanatembea kama wanadamu, wako wanapaa angani kama vile ndege, wako wanatembea kama vile wanadamu. Majini nao wana serikali yao, lakini wote wako aina 660. Kuna jini simba, jini nyoka, jini kashkash, jini subiani, jini swariu, jini jabali, lakini wote wanakuja aina 660. Lakini jini mkubwa kushinda majini wote ni aina ya jini mahaba. Jini mahaba ndio jini mkubwa kushinda majini yote dunia mzima, na hata sio aina ya jini, ila ni sifa ya jini. Lakini anaweza akawa ni jini subiani, jini makata, lakini nategemea akiingia katika mwili wako akitoa baadhi ya hizi dalili. Kuna dalili zingine inshallah tukipata siku kama ni kesho, kesho kutwa, kuna dalili tutakuja taja dalili za mtu aliyesibiwa na jini mahaba, ndo zitakuonyesha. Yaani ni sifa, yaani ni sifa za baadhi ya majini, kama vile wanadamu. Kuna wanadamu sifa zao, wengine tabia zao ni umbea, wengine ni wachoyo, wengine wana tabia mbaya. Hasa ni sifa tu, sio watu wote wana sifa hizo. Sasa ni kama hivyo hivyo kwamba majini wako baadhi yao wana sifa kadhaa ambazo ndo sasa akiwa na sifa hizo anakuwa ni jini mahaba. Sasa huyu ndio jini mkubwa kushinda majini wote, na huyu akiingia katika mwili wa wanadamu ndo kama ameolewa basi ndoa itaisha, na kama hajaolewa hawezi akaolewa. Huwezi ukaolewa kwa na jini mahaba, na ukiwa katika ndoa kunatokezea mitihani mikubwa mno, hasira za karibu karibu, kuchukiana, mara unaomba talaka. Ni dalili nyingi sana tutaziangazia inshallah kadri ya siku zinavyoenda inshallah, tuseme inshallah. Lakini leo tutaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Sasa tutaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Dalili ya kwanza kabisa ya kuonyesha wewe umerogwa, dalili ya kwanza ni kuumwa na kichwa mara kwa mara. Kichwa kuuma upande mmoja au kuuma chote au kuuma hapa kwenye bapa la uso, unahisi kana kwamba kinakaribia kuanguka, alafu unatumia dawa, umeenda hospitalini unakunywa dawa, kinatulia kidogo, baadaye kinarudi, unatumia dawa kinarudi, hivyo hivyo mara kwa mara. Kichwa kipo cha kawaida ambacho unaumwa, lakini kinachukua muda mrefu ndio unaumwa tena. Lakini sasa wewe mara kichwa kinauma, mara kichwa kinauma, ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Hii ndio dalili ya kwanza kabisa. Dalili ya pili ni vitu kutambaa katika mwili kama vile sisimizi, siafu, unahisi wadudu wanatambaa katika mwili, au kama vile nyoka, unahisi nyoka anatoka huku anatambaa katika mwili wako. Hii ni dalili ya kuwa umerogwa.
Hii ni dalili ya tatu. Hii imeonyesha umerogwa. Dalili ya nne ya kuonyesha umerogwa ni tumbo kujaa gesi, tumbo kusikia vitu vinatembea katika tumbo, na ulcers sugu ambazo umetumia dawa muda mrefu na haziponi, ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Na hii tumbo kuzunguka kitu au ulcers au tumbo kuuma mara kwa mara au kuuma na tumbo chini ya kitovu, nasababishwa nini? Nasababishwa na nyama za watu waliokufa ambao mnalishwa nyie na wachawi usiku. Wachawi huwa wanakutana usiku wa manane, wanaweka vikao. Sasa wakati mtu amekufa, huwa wanaenda wakamtoa yule mtu, wanawalisheni. Sasa mtu akiwa amekufa kama leo, hao wanahitaji mtu ambaye hajakaa sana, yaani wanahitaji nyama iliyo nzuri, iko fresh, ndio wanahitaji nyama fresh, sio mtu ameozaoza, hapana. Wanataka nyama ikiwa bado ni nzuri vizuri. Sasa kila mtu amekufa, ameenda amezikwa, hao usiku wanaweka kikao tayari. Kwa jamani, tuendeni kule tukamtoa yule mtu, tuje tumtafuneni. Wanakwenda pale, wanatumia miti miwili, hawachimbi kaburi wachawi, wanatumia miti miwili ambayo ni Haijar na Faijar, ndio wanaitumia hii, wanaitengeneza, inaunganishwa pamoja, wanakwenda mpaka kwenye yale makaburi. Wakifika pale, miti hii miwili wanaishika, halafu wanazungumza baadhi ya maneno pale, sitawaambieni, kuna maneno watazungumza. Wakishazungumza wanachapa kwenye ile kaburi. Wakichapa kwenye kaburi, wakiinua hivi yule mtu, wakishainua ile miti sasa, yule mtu aliyezikwa naye anachomoka, anachomoka. Sasa yule mtu alishikilia ile miti, akitembea mbele hivi, yule mtu anawafata nyuma, anarukaruka, hatembei kama mtu aliye hai, anarukaruka. Sasa wanakwenda naye mpaka kwenye njia panda, ambapo kuna njia nne au tatu zinakutana pale. Sehemu ile ndio wanaweka kikao, wanampika huyu mtu. Utajuaje sehemu hiyo inapikwa maiti? Ni kitu gani kitakachokujulisha kwamba panapikwa maiti? Ukiwa ushaitembea sehemu ambayo ni mbali sana na nyumba za watu, ni mbali na miji, unapita na shughuli zako, lakini ukakuta kuna harufu sehemu hiyo na harufu nzuri, kama vile viazi vinakarangwa, mihogo au sima inapikwa, lakini ni mbali na nyumba za watu, na unahisi harufu hiyo, jua hiyo sehemu hiyo kunapikwa nyama za watu waliokufa. Sasa wachawi wanapika pale, wakishapika zile nyama wanazila, wanakula. Sasa baadaye hawamalizi yule mtu, wanambakisha. Wakimbakisha, miongoni mwa sheria za kichawi huruhusiwi kutupa hizi nyama. Kwa hiyo fanyeje? Unatakiwa sasa ukalishe mtu. Ndio mchawi anakuja mpaka kwenye nyumba yako. Akifika kwenye nyumba yako kuna mti, miongoni mwa miti hiyo ni mgomba, nao wanachanganya na miti mingine, wanachapa katika pembe ya nyumba. Haingii na mlangoni, anaingia kwa kutumia pembe ya nyumba. Anachapa pembe ya nyumba ile, ukuta unapasuka, anaingia yule mchawi. Akishaingia pale, sehemu ambayo umelala kwa kitandani, kwa sehemu yote ile umelala, anakushika katika kichwa chako, ndo anakuotesha ndoto. Sasa unaota njozi, unaota kwenye harusi, kwenye hitma, labda uko shuleni, lakini imefika muda wa lunch, yani wakati chakula ndo kinatolewa, au unaota wewe ndo unaipika, unapika pale, baadaye unachukua nyama unaonja, au mko kwenye harusi au sherehe yote ile, lakini mnaambiwa ketini watatu watatu, wawili wawili, chakula kinatolewa, mnakula chakula kinatolewa, halafu unakula. Sasa kando unavyokula, huyo mchawi naye anafanyaje? Anachukua ile nyama na kuweka katika mdomo wako, unatafuna, unameza, unameza zile nyama, ndio zina madhara makubwa. Na miongoni mwa madhara yake ni hayo, tumbo, kusikia vitu vinatembea katika tumbo, kana kwamba kuna mtoto anacheza cheza, kusikia vitu vinatembea kama vile, yaani unasikia kitu kinatembea katika tumbo, au ulcers ambazo hazisikii dawa, kwa sababu ulcers ni ugonjwa mdogo sana ambao unafaa kupona kwa haraka, lakini ukikuta huponi kabisa, jua huu ni uchawi na asababisha na hizi nyama za watu waliokufa. Sasa kuna first aid, na wapatieni first aid, yani huduma ya kwanza ambayo ukiwa ikitokea ukaota ndoto kama hii, sio ilitokea, mnielewe, si ilitokea, kama ikatokea ukaota ndoto kama hii baada ya kupata hii huduma, baada ya kuelezea kuhusiana na hii huduma ya kwanza, ikitokea ukaota ndoto kama hii, Hii huduma hii ndio itakayokusaidia. Lakini kama ulitokea hapo zamani, basi tayari wewe ushaathirika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni uingie katika hizi tiba za kisuna. Lakini ikitokea ukiota, huduma ya kwanza ambayo itakusaidia kabisa ni hii. Ukifika asubuhi umeamka, kabla hujatoka nje, hujazungumza na mtu yoyote. Yaani hapa lazima ufuate haya masharti. Hujazungumza na mtu yoyote, hujatoka, hujapiga hata mswaki, hujakula kitu chochote, hujaweka kitu chochote katika kinywa chako. Kitu ambacho ufanye nini? Chukua jivu, kila mmoja anajua jivu nini. Nachukua jivu, halafu utachanganya kidogo na chumvi. Utachanganya na chumvi kidogo, chumvi usiweke nyingi, eka kidogo. Changanya vizuri, halafu utaramba mara kama tatu hivi meza. Kama umelisha kweli hizo nyama, unazitapika hapo kwa hapo, lakini lazima ufuate hayo masharti. Ukikosea haitafanikisha. Sasa hiyo ni huduma ya kwanza. Na ikiwa uliota labda, ukiwa uliota zamani, ndio sasa hivi umejua hii haitakusaidia, unatakiwa sasa upate dawa za kisuna ambazo miongoni mwazo tumekuja na ile Zaitun Nur ambayo nayo inasaidia sana kwa mtu ambaye amesibiwa na maradhi kama hayo. Na inshallah tutakwenda kuwasaidia waja wa Allah wa maeneo haya inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tutakwenda kuwasaidia inshallah watu takriban 10 bure biidhnillahi tallahi, nanyi mtufanzie dua inshallah. Tuseme inshallah. Kwa hiyo hizi nyama ndio zina madhara kama hayo. Hizi nyama zina madhara kama hayo na zina madhara makubwa sana. Unaweza mtu ukaenda hospitalini kote ukafanyiwa scanning, ukapigwa picha, lakini ugonjwa haonekaniwi. Hii ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Tunaingia kwa dalili nyingine ya kuonyesha umerogwa. Dalili nyingine ni hedhi kwa wanawake. Hedhi hazieleweki. Kwa mwezi unakuta zinarudia mara mbili au mara tatu, au hupati hedhi kabisa. Jua umerogwa. Jua umerogwa. Hii inasababishwa na jini mahaba. Ni miongoni mwa dalili za jini mahaba, kwa sababu kuna uchafu ambao jini mahaba huwa analala nawe usiku. Kwa tunafanya mapenzi na mwanamume usiku au na mwanamke, huwa mnafanya kweli mapenzi na anatoa zile mbegu yule jini mahaba, zinaingia katika mitulinga ya uzazi ya mwanamke, zinakwenda zinakita ukuta pale, zinaweka ukuta, yaani zinakutana pamoja zile mbegu zake yule jini ambao ni kama uchafu. Sasa wakati hedhi inatoka, ile hedhi inazuiliwa, ndio unakuta mwenyewe unatarajia leo upate hedhi, hupati, inatoka kesho kutwa au unakosa kabisa. Na ukishapata hedhi unahisi maumivu makali sana chini ya kitovu, na hedhi ikitoka unakuta inatoka vipande vipande vya damu au kutokwa na maji machafu ukeni, kutokwa na maji machafu ukeni, kutokuwa na hamu ya jimai na mme wako pindi anapokuwa karibu na wewe, au kutokuwa na hamu ya jimai na mkeo wakati mko karibu, lakini mkiwa mbali mnaongea vizuri tu. Ni dalili ya kuwa umerogwa, ni dalili ya kuwa umerogwa. Kuharibika kwa mimba chini ya miezi 4 au kutopata mtoto, yani kutoshika ujauzito, ni dalili ya kuwa umerogwa. Lakini hospitalini wanakwambia wewe unaweza ukapata mtoto, lakini unakuta hupati mtoto, jua umerogwa. Dalili nyingine ya kuonyesha umesibiwa na maradhi ya kichawi ni kifua kusikia ni kizito, kana kwamba umewekewa mzigo unalemea. Dalili nyingine ni kuhisi umechoka sana na jinsi mchovu, kana kwamba umefanya kazi nzito, lakini hujafanya kazi yoyote nzito, jua umerogwa. Kuchukia kutongozwa na kutohitaji ndoa, yaani mwanamke hana haja ya kutongozwa au hana haja ya mume, hataki kuolewa, na mwanamume naye anakuta umri umefika wa kuwa aoe na anao uwezo lakini haoe, jua amerogwa huyo. Dalili nyingi sana. Dalili nyingine ya kuonyesha umesibiwa na maradhi ya kichawi ni katika miguu kufa ganzi, kudunga miba, kuwaka moto. Miguu kufa ganzi, kudunga miba, kuwaka moto, au mwili wote unahisi unadunga miba na waka moto. Dalili nyingine ni maradhi ya kuhamahama. Mara unahisi hapa panauma, mara huku ndo kunauma, mara huku unasikia kuumia, mara panadunga miba hapa, huku unadunga miba, yaani anahamahama maradhi. Jua umerogwa, jua umesibiwa na maradhi ya kichawi. Dalili nyingine ya kuonyesha umerogwa Hakiwezekani. Ili kufanya jambo unaona haliwezekani, unasema ah, bora tu ningekufa, haina haja ya kuishi katika ulimwengu. Nafanya nini? Jua umerogwa. Dalili nyingine ya kuonyesha umerogwa ni katika biashara isiyokuwa na faida yoyote na haina maendeleo. Umefanya biashara takriban miaka 5, 4, 2, lakini hujafanya maendeleo yoyote yale. Jua umesibiwa na maradhi ya kichawi. Na ukifanya biashara unakuta pesa zinapotea potea na hakuna mtu anazichukua. Unashangaa zinaenda wapi? Leo nimeuza kitu hiki, najua leo na kama 2000 5,000, lakini ukiingia kwenye mahesabu unakuta kuna upungufu wa hela. Unashangaa zimeenda wapi? Na hakuna mtu ameingia sehemu hiyo. Nani amechukua? Ni KRA kujitegemea au TRA kujitegemea. Hawa ni chuma ulete. Na kuna hii Zaitun Nur, kuna dawa ambayo ni haya mafuta ina 11 yamechanganya pamoja ili mkamate huyu ambaye ni chuma ulete katika biashara yako. Tutaelekezana inshallah matumizi ya hii Zaitun Nur. Ina matumizi mengi mno. Hata wale ambao ukipita ile sehemu unahisi harufu nzuri inatoka, wale wachawi ambao wanachoma watu pale, wanapika watu wakufa pale, wanawala, ili wakamate pale pale, wanaweza wakawakamata, ili wakamate pale, utakufanya nini? Uchukue hii Zaitun Nur unamwaga katika lile eneo ambalo unahisi ile harufu ya kile chakula, unamwaga mwaga lile eneo. Akija mchawi yeyote, wale wachawi wakija wakiketi pale katika kikao, basi wataona ni usiku tu. Hata ikifika asubuhi wanaona bado ni usiku. Unasema mbona hakuchi jameni, tuondokeni, hakuchi. Unakuta hawawezi kuondoka. Na hii Zaitun Nur nitawaelekezeni inshallah, lakini kwanza tumalizeni hizi dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Biashara isiyokuwa na faida, biashara isiyokuwa na manufaa yoyote, pesa kupotea potea. Au unakuta mtu amesoma, ameenda chuo kikuu, ana hati zote miliki, ana certificates zote kwamba huyu anaweza akapata kazi hii, lakini unaenda kuapply kazi na wenzako, wenzako wanachukuliwa, lakini wewe huchukuliwi. Na umesoma kweli kweli na hupati kazi, juu umerogwa. Dalili nyingine ya kuonyesha umerogwa, dalili nyingine ya kuonyesha umerogwa sasa ni katika nyumba ambayo hailaliki. Ikifika usiku, ukilala tu, ukiweka kichwa juu ya mapaa kunarushwa changarawe au mawe yanarushwa katika mapaa ya majumba yetu. Zile changarawe zinateremka lakini hazianguki chini. Nasikia hizo ndo zinateremka lakini chini hazifiki. Au mawe yanapigwa katika mapaa ya majumba yetu, lakini unakuta ile mawe hayafiki chini. Kuna bwana mmoja maeneo ya Sumbawanga ambapo tulifanya kongamano kubwa sana kule, ardhi ile ambayo ndio ni ardhi ambayo kuna uchawi mwingi mno katika maeneo ya hizi nchi za East Africa. Nafikiri eneo lile lina uchawi mkubwa sana. Kuna bwana mmoja tulifanya mahadhara kule, lakini akaja akatuelezea tatizo lake, na alikuwa na majanga yake. Anasema yeye ikifika usiku, wakati analala, hasa wakati anastarehe na mke wake, yeye wanafanya tendo la ndoa na mkewe, akiwa anapeleka hii gari. Naelezea kimafumbo, tafadhali naomba mnielewe. Naelewa hapo. Akiwa anapeleka gari, yani wakati anastarehe na mke wake, amepakia abiria ndani, anapeleka gari, anakaribia kuwashukisha wale abiria stage. Sasa akikaribia kuwashusha wale abiria, katika juu ya paa la nyumba yake kuna kuja jiwe kubwa zito linagonga katika paa la nyumba yake. Sasa ikigonga, hawa abiria wanagoma, wanarudi ndani tena, wanasema hatuwezi tukashuka. Yule mzee anasema narudi tena, napeleka gari. Ikikaribia kuwashukisha abiria, jiwe linakuja katika paa la nyumba yangu. Hali hii imenikera sana. Eneo la abiria wanashindwa kushuka kwa sababu mshtuko nitakaopata huwezi kuwashukisha abiria, na abiria wenyewe wanagoma. Kwa hiyo nisaidieni mashehe, tulimsaidia sana. Na kitu kilichomsaidia ni nini? Ni Zaitun Nur. Kwa hiyo mapaa ya majumba yetu kurusha changarawe, na wale mapaka wanaolia milio ya ajabu ajabu. Ukifika usiku, paka anakuja analia milio ya ajabu ajabu katika madirisha, milango, na kuna wale mapopo wanazunguka zunguka pale katika nyumba. Au unalala, lakini ukikaa umelala kwenye kitanda unahisi yani kana kwamba kile kitanda kuna mtu anatikisa Unarukaruka, unashangaa ni nani huyu? Au unalala pale unakuta unaamka sehemu ambayo sio umelala. Au katika nyumba yako unahisi kuna mtu anagonga mlango, yaani anabisha, lakini ukienda ukifungua humuoni. Unatembea mwenyewe, lakini unahisi nyuma kuna mtu anakufuata, unasikia kabisa hadi nyayo zinakanyaga, lakini ukiangalia, ukigeuka ukimwangalia, unakuta hakuna mtu. Kupotelewa na nguo za ndani, yaani ikiwa nguo yako ya ndani ilipotea katika mazingira ya kutatanisha na hujaikuta, au nguo yoyote ile, jua umesibiwa na maradhi ya kichawi, jua umerogwa. Ndoto mbaya, ndoto nazo zinaonyesha kwamba umerogwa. Kuota umefungwa kama jela, au umefungiwa kwenye room, umefungiwa mahali popote pale, jua hiyo ni dalili ya kuwa umefungwa kichawi, yaani umerogwa na ukafungwa kichawi, kumaanisha kwamba huwezi ukatibika kwanza mpaka ufunguliwe kichawi. Na kitu kitakachoweza kukufungua mafundo ya kiuchawi ni Zaitun Nur. Kuota uko shuleni, yaani unakuta ulisoma umemaliza chuo kikuu, lakini unaota unasoma shule ya msingi au sekondari. Unaota ndoto za ukuu za shule, tena sehemu ambayo umesoma, jua umerogwa na umesibiwa na maradhi ya kichawi. Kuota unaanguka kwenye shimo refu ambalo halina mwisho, kuota upo baharini, kuota upo msituni, kuota watu waliokufa, unawaota wewe, au unaota ndoto za misiba, mara sehemu hii mtu amekufa, mara kuna kitu kimetokea, jua umesibiwa na maradhi ya kichawi. Kuota unafukuzwa na nyoka, simba, ng'ombe, yani kufukuzwa na wanyama wowote wale, jua ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Na nyoka naye, ukiota unafukuzwa na nyoka, jua unasibiwa na huyu jini nyoka. Labda huyu nyoka akiwa anakufukuza katika ndoto, asipokufikiria akakupata akikuuma, basi huwa hajakupata. Lakini akikuuma au ukiota uko pamoja na nyoka tu, mko pamoja pamoja, humogopi, jua huyu wewe una jini nyoka katika mwili wako. Umeelewa hapo? Hizi ndoto ni nyingi sana, na kuna zile ndoto za kuwa unaota kwenye njia ya ajabu, yani njia ambayo ni nyembamba mno, ukijaribu kuteleza kidogo unaanguka, na huku haina mwanzo wala mwisho. Au kuota unapaa angani, ni dalili ya kuwa umerogwa. Watoto kulia sana usiku, ikifika usiku watoto wanalia sana, hasa watoto wachanga. Nasababishwa na nini? Nasababishwa na jini makata ambaye anatumwa na mchawi. Ukiona mtu ana jini katika mwili wake amekawia sana, huwa yule jini hajakuja mwenyewe tu, ametumwa na mchawi. Jini anaweza akaingia ndio katika mwili wako, hasa kwa wanawake ambao labda yeye ana hedhi lakini hatulii nyumbani, anatoka toka nje, mara anaacha kichwa wazi, au unaenda chooni hufanyi ile dua ya chooni. Hasa ile jini na wale majini walio katika choo au kwenye mashimo mashimo, ndio maana ambapo sio vizuri kukojoa kwenye sehemu ya mashimo, kwa sababu kuna majini kule wanaweza wakakuvamia. Sasa wale majini kama wale ndio wanaweza kukuingia, lakini hatokawia kule, atakaa siku mbili tatu na ataondoka. Lakini jini akiwa amekaa katika mwili wako miaka kadhaa, huyu amefanya kutumwa na mchawi, kwa sababu analipwa. Kwa hiyo amelipwa huyu aweze kufanya hii kazi. Ndio nakuta unasibiwa na huyu jini siku nyingi na ameleta madhara tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa majini lazima yani afanye kutumwa, hajijii tu mwenyewe, lazima afanye kutumwa, na hawa ndio ambao wanatumwa na wachawi na waganga. Kwa hiyo hizi dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi ni nyingi sana, nafikiri kwa muda hatutaki kuzimaliza, ni nyingi sana na ni nyingi sana, lakini tutaangalia ni njia gani sahihi ambayo tunaweza kujitibu kwayo na tukaweza kufanikiwa. Kama unazo katika hizo mahitaji, una mbili au tatu au nne, basi fanya ufanyalo, lakini hii njia hii lazima uifanye hii ndio upone. Bila hii huwezi, katika ulimwengu huu huwezi. Lazima turudi huku katika tiba za kisunna, utafanikiwa. Kwa sababu Kwa mganga yeyote yule huwezi ukapona. Mtu aliye na jini aliyerogwa, ukienda kwa mganga hawezi akakutibu ukapona. Kwanza jini hawezi kabisa. Wako waganga ambao wanafanya uganga kweli, kama labda una uchawi tu umerogwa, lakini sio jini, na hakuna uchawi bila jini, kwa sababu yule mganga ambaye anakutibu wewe, yeye anatumia majini katika mwili wake. Ndio maana anakuta anakuambia jina lako kabla hujamwambia, anakuambia shida yako kabla hujamwambia. Kwa sababu gani? Huyu jini ambaye yuko katika mwili wake anamlipa ili amfanyie kazi hii ya kumwambia tatizo lako, yani kupiga ramli. Sasa unakuta unashangaa, mbona wewe amejua tatizo langu, amejuaje na hata hatujuani? Ni kwa sababu gani? Huwa huyu jini wako na yule wa yule mganga ni wa moja. Sasa huwa wanapeana taarifa. Sasa huyu mganga kwa nini hawezi mtoa jini wako katika mwili wako? Kwa sababu yeye mganga kwanza, yeye ni mgonjwa, anatakiwa atolewe huyu jini katika mwili wake. Sasa kwanza hilo. Pili, huyu mganga ameajiriwa na huyu jini, yaani huyu jini wako na jini wa mganga ni wa mmoja. Sasa hawezi, yaani sasa yaani hawezi akamtoa huyu jini kwa sababu huyu ni bosi wake. Unawezaje kumtoa bosi wako katika kampuni yake? Huwezi. Huyu mganga amelipwa na hawa majini ili kufanya hiyo
kazi ya uganga.
Sasa hawezi akatoa kwa sababu atapoteza kazi yake, hawezi kamwe. Anachokifanya ni nini? Anamwambia huyu jini wako kwamba tulia, hiki ni kiti chako, njoo polepole, njoo polepole. Unataka nini? Anataka pete za maruhani, anataka mbuzi mweusi, anataka chano, ndo kile chano na lete chano, sijui nini nini, halua, ukafiri ukafiri, ndo anataka nazi, mayai, vitu tofauti vile. Sasa akipewa vile yule jini atatulia, lakini si kwamba anatulia ndo ameisha, la, bado yupo, lakini ametulia, na baadaye atarudi tena, atahitaji vile vitu mara